Exclusive interview na bosi wangu Mapana. Huyu ni katibu wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, and of course tuko naye amezindua rasmi tuzo ambayo itatolewa kwa washindi ambao wananyang'anyia kwenye vipengele mbalimbali ambavyo vipo kwenye tuzo za TMA mwaka huu. Heshima yako na hongera sana kwa hii hatua kubwa ambayo tumefikia kuelekea kilele cha tuzo za muziki Tanzania.
Asante sana.
Poleni sana bwana na heka heka ambazo zinaendelea huko kwenye kamati.
Heka heka ni nzuri, maana tasnia yenyewe ni ya heka heka. Kwa hiyo lazima mambo yote yawe ya heka heka.
Joto likoje wasanii, namna ambavyo wanasubiri kilele, lakini pia nyewe wanakamati ambao mnaandaa tuzo hizi, namna ambavyo mko excited kufikia kilele cha tuzo hizi?
Kwanza hili limekuwa jambo la muda kidogo. Wasanii wamekuwa wakisubiria kwa hamu hili jambo linafanyika lini, linafanyika lini. Wakati mwingine watu wakafikiri kwamba bwana tuzo pia hazitafanyika, lakini yote haya ilikuwa ni kujiweka sawa, kuhakikisha kwamba mambo, lakini upigaji wa kula unaendelea vizuri, watu wanapiga kula sana, na mwisho wa kupiga kula ni tarehe 16 ya mwezi wa 10. Ili tarehe 19 sasa watu wachukue tuzo zao. Na wewe umeona tuzo zimekuja, tuzo nzuri. Na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa ambao ni wasimamizi wa karibu sana na kamati ya kitaifa ya kuratibu tuzo za muziki Tanzania, tunaridhishwa na tunafurahishwa kwamba mambo yanakwenda vizuri na wasanii wetu wakae mkao wa kula.
Tuondoe hofu wale mashabiki wa burudani, mashabiki wa BONGOFLEVA ambao walikuwa na wasiwasi kwamba huenda tuzo hizi sasa ule ukakasi sasa hivi utakuwa umeondoka. Tuwatoe hofu bwana Mapana, hii imekaa.
Kwanza unajua swala la tuzo ni swala la mashindano, na siku zote mashindano na hasa ya sanaa, siku zote mahali popote, tuzo zozote dunia nzima, watu kukosoa, malalamiko yapo na yatakuwepo, lakini mwaka huu tumejitahidi kupunguza malalamiko yale makosa kosa, tumejaribu kupunguza sana. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu kwamba mashindano yanakwenda vizuri, na hakuna mtu atakaye kuja na karatasi ya mshindi wake hapa kula. Majaji watakaa na wanakula zao, na wananchi nao wanakula zao, kwa hiyo zitachanganywa kwa pamoja. Na pia tuna kampuni za kikaguzi ambazo zitahakikisha kabisa kwamba mchakato umeenda vizuri, na mshindi amepatikanika kweli. Kwa hiyo wasanii wasiwe na wasiwasi, tuzo zipo na watashinda, lakini unajua kila kipengele kina nominees watano. Sasa ni lazima tupate mshindi huyo, mshindi mmoja. Kwa hiyo Tanzania Music Awards zimekuja tarehe 19, mambo yote hadharani.
Rayvanny ni kijana wako kabisa, mtoto wako kabisa yule, na naamini Dr. Mapana mnazungumza sana na Rayvanny. Nyakati zile ambazo yeye alikuwa anataka kutolewa, kutojihusisha kabisa na tuzo hizi, ulibahatika kumpigia simu kuwasiliana naye?
Mimi naongea na wasanii wangu karibu kila siku. Kila siku, tena wakati mwingine wananipigia tuna chat na mimi nawapigia, kwa sababu ni mahusiano ambayo tumeamua kufanya kama Baraza la Sanaa la Taifa, kuwa karibu na wasanii wetu. Na ndio maana utakuta ukifuatia hata peji zetu, hata juzi Rayvanny alikuwa anafanya tu performance moja nzuri sana na inadi Tanzania, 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 tukamtoa kwenye peji, bwana hongera sana kijana, unafanya kazi nzuri, unaupiga mwingi. Lakini nachotaka kumtia moyo Rayvanny, hizi tuzo ni za kwake, ni za nchi yake, na muziki huu ni wa kwetu. Wote tuungane kwa pamoja tuhakikishe kabisa kwamba juhudi anazozifanya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan hatumwangushi, ila tushikamane ili muziki wetu usonge mbele.
Bwana, nimeshika ile tuzo ni kama kilo 10 hivi Dr. Mapana. Ile ni noma, hongereni sana bwana.
Tunashukuru ndo kuendelea kuzithaminisha tuzo zetu. Nataka mtu akishika kitu anasema kweli hii ni tuzo.
Sasa hivi sasa unawaambia nini tunavyoelekea huko kwenye kilele siku ya tarehe 19? Watu wajiandaeje? Nimesikia kuna blue carpet pale, watu wavaeje Dr. Mapana? Joto lishaanza kutanda huko kwenye kiwanda cha burudani.
Kama unafuatilia vizuri hata leo tulivyokuwa kwenye press, the look, the feel and look ya tuzo zetu ni black gold. Kwa hiyo watu wapige Black gold.
Black gold.
Hiyo ndio look and feel ya TMA mwaka huu. Red carpet itakuwepo pale la nguvu, la kuhakikisha kabisa kwamba watu wanakuja sio tu kuja kukaa, lakini kuja kusherehekea, kuja kuburudika mafanikio ya muziki Tanzania. Na ndio maana umeona listi ya wasanii watakao perform pale. Wasanii wenye wanasema bwana kwa
Nikupatie salamu zako kutoka kwa BABALEVO, yuko kule Marekani bwana. Amesema ukikutana na Dr. Mapana msalimie, mwambie bwana mimi niko tayari kusupport tuzo za TMA na tunaelekea kwenye kilele bwana, mpe salamu zangu.
Mimi niweza kumuona anajiitaga mimi baba yake na P.
Baba P.
Kwa hiyo na mimi tunamfuatilia, anafanya kazi nzuri kuitangaza Tanzania. Tunamwona yuko New York kule, na sisi tunampongeza kama Baraza la Sanaa Taifa, lakini pia ni msanii wetu. Lakini pia naye alikuwa anazisubiri sana tuzo hizi. Sasa sijui kama yeye nyimbo yake ile ame ilipita au vipi, anasema Baba Levo acha mambo yako bana.
Sasa hivi ana chuma kipya kinaitwa This is the first time to America.
First time to America. First time to America. Baba P bwana anatuvuruga, lakini anafanya kazi nzuri, msanii wetu tunajipongeza. Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunamtakia kila la heri ili kuhakikisha kabisa kwamba sanaa yake na sanaa yetu kama nchi inakwenda mbele.
Kabisa. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.